Kwa kiwango kikubwa nikafika hapa. Bila maombi yenu, dua zenu, nisingeweza kufikia hapa. Lakini ziara ya kwanza nikasema naanzia BAKWATA. Ni kiongozi wa dini, nimeanzia BAKWATA kwa sababu ndio ziara niliyoanzia huko mwanzo. Nimeanzia hapa sio kwa bahati mbaya. Nimeanzia hapa kwa sababu kuna kazi nilikuwa nimeitoa, ni sehemu ya kuchungulia hiyo kazi nilikuwa nimeitoa. Kwa sababu mimi naandika, ndio maana hata wakati mmeongea hapa nilikuwa naandika. Lakini nataka niwaambie Sheikh Mkuu, wewe ni sehemu ya viongozi wa dini ambao Tanzania tunajivunia. Viongozi wa dini, watu wasiojua wa Tanzania wafahamu. Miaka hii miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewezekana kwa sababu ya nguvu kubwa ya maombi ya viongozi wa dini.
Takbir.
Sana ya maombi ya dini. Kwa hiyo mimi kwa kuazimisha kwa vitendo miaka miwili ya kumpongeza mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi kijana wake ambaye ndio mwakilishi wake hapa mkoa wa Mbeya, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, manake ni sehemu ya wawakilishi wa rais mkoa katika vikao vya maamuzi. Sasa ni lazima angeniuliza tu, wazee wako walikuombea kule, waona? Kwa hiyo nimejisalimisha kabla sijaulizwa na mwenyekiti wangu wa taifa, na ni kazi yangu kuifanya kuhakikisha ninamwakilisha rais kwamba ninafanya kazi ya weledi kwenye chama kuunganisha makundi haya ya kijamii. Maana yake ni viongozi wa dini hawa ambao tunawatumia sana kwamba kutuunganisha. Ustamilivu huu, upendo huu, umoja huu na mshikamano tulionao ni shehe mkuu na viongozi wote wa dini mliokuwa mmetuwekea misingi hii. Dua zenu na kila wakati mnavyotuombea mkifika msikitini na kutupa dua mkifika msikitini, mnatutia nguvu sisi viongozi wa kisiasa. Sasa Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya chama ambacho kinaongoza dola. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaongoza dola, na dola hii iko salama kwa sababu viongozi wa dini wanaiombea sana. Kwa mimi, kwa niaba ya mashehe wote Tanzania, naomba wewe upokee salamu zangu hizi kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana sana kwa maombi na dua zenu mnazofanya kwa mwenyekiti wetu taifa, lakini kwa chama chetu, lakini kwa jamii ambayo mnaongoza. Hii jamii hii, sisi haya madaraka tuliyapata kutoka kwa wananchi, na miongoni mwa wananchi ni wafundi. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi kama kijana wenu mlioniombea, mlinifanyia dua maalum ya kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu ananipa hitaji la moyo wangu, na mimi nataka niseme litakuwa sio hitaji la moyo wangu, ni hitaji la wanambeya na Watanzania, ili tufanye kazi za kujenga watu wa Mungu hawa bila ubaguzi wote. Hawa watu wa Mungu tunatakiwa tujenge. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya kujenga msikiti, mnishirikishe, nitajenga wote kwa pamoja. Hizi hela zikipita kwetu ni barabara tu zinapita, sio zetu. Sisi ni watumishi tu, tunatakiwa tupitie sehemu tujue kwamba hizi hela ni mali za Mungu, na mali za Mungu, viongozi wanaomwakilisha Mungu ni nyinyi hapa mliopo. Kwa hiyo lazima tutii sauti ya Mungu. Anasema mtu asiyemheshimu mwanadamu maanake hajamheshimu Mungu. Maanake Mungu ameumbwa kwa mfano wa mwanadamu. Sasa utaratibu ambao mmeweka kwamba shehe yupo, shehe wa mkoa leo yupo, maanake nikionana shehe wa mkoa maanake nimeona shehe mkuu. Kwa sina haja tena kuona shehe mkuu, tayari shehe wa mkoa atapelekea salamu kwa shehe mkuu. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ninawashukuru kwa sapoti kubwa mnaotupa sisi Chama cha Mapinduzi, na muendelee kutupa. Pale ambapo pana changamoto, shehe wa mkoa, naomba unitumie message. Mimi nitakuja, ni kijana wako, utaniambia, nitayapeleka kwenye vikao vya chama, tutayashughulikia bila hiana yoyote. Nataka niwahakikishie, muda wowote ule wewe kuna changamoto unahisi hii changamoto inaweza ikafika kwetu, mimi kijana wako, wala usitumie protocol sana. Wewe hata simu yangu wewe nipigie hata kama saa 8 usiku, nikikosa nitakupigia. Shehe, unasema nini? Utaniambia, nitaichukua, nitaipeleka kwenye chama chetu. Chama chetu kwa sababu ndio kinaongoza dola, Kitashauri namna ya kufanya. Lakini nashukuru sana mashirikiano ulionayo na chama, naendelea kuomba waumini wote kwamba sisi tunathamini mchango wenu mkubwa sana mlionao kwenye taasisi yetu, na ndio maana unaona tunakuwa tunakimbilia sana kwenu. Tunaamini nyie ni walezi wazuri kwenye maisha yetu ya sasa. Lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutatua hizo changamoto ambazo viongozi wa dini mnakutana nazo. Nyinyi mnafanya kazi ya sadaka. Kwa unachoongea ni sahihi kabisa, na mimi nimechukua haya mengine ambayo ndaona kwenye jengo. Nimesikia hapa mwenyekiti wa mkoa amesema kwamba tunaweza tukaanzisha, na mimi nilikuwa nasubiri ombi lenu, mimi siwezi kujianzishia. Kwenye draftini ratiba mniletee, mimi nitakuwa kipaumbele kuita wadau wenzangu ili tuchangie kwa haraka, tufanye hiyo kazi kwa haraka. Lakini hata mimi sitaacha hivi hivi. Leo nimebeba sadaka kangu, mtakapokea kasadaka kangu ili wakati tunaenda kuomba wengine, basi na vingine vyao vinaendelea kufanya hiyo shughuli. Nataka niwaambie viongozi wa dini, sisi wanasiasa kazi yetu ni moja tu, kuhudumia watu, wala sio kusaka utajiri. Anayekuja kwenye siasa kusaka utajiri, huyo amepotea njia. Huku tunahudumia watu. Kofia niliyopewa mimi ni tofauti tu, ina rangi ya kijani. Kofia ya shehe yenyewe ina rangi nyingi nyingi, maanake yeye anahudumia wote na mimi nahudumia wote, kwa sababu tayari sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa, chama dola. Chama dola manake vyama vyote tunavisikiliza, watu wote tunawasikiliza, dini zote tunazisikiliza. Chama kinachoongoza lazima kiongoze kwa mfano. Na mimi nataka niwahakikishie, nitakuwa mnyenyekevu kwenu, mwenye kufuata ushauri wenu, mwenye kushauriana nyinyi usiku na mchana. Nimeona hapa jumuiya zenu zinafanana na chama changu. Basi viongozi nyewe wa jumuiya, jamani, msinungunike nungunike huku chini. Njooni pale ofisi ya halmashauri kuu ipo pale mkoa, ofisi ya M-NEC ipo pale mkoa, ofisi ya chama ya mwenyekiti iko pale mkoa. Sasa natoa ombi maalum. Wiki ni ya mama, anatimiza miaka 2, maendeleo mmeyaona wenyewe, mshikamano mkubwa, sasa kuna amani kubwa, demokrasia imeimarika, watu juzi amefungua milango ya biashara mikubwa. Biashara sasa unaweza kufungua ndani ya mwaka mmoja au miezi 6, ndani ya mwaka mmoja mpaka biashara itengamana mwaka mmoja, ndio watu wa TRA wanakuja. Mama vipi hapa? Si safi jamani? Safi. Sasa nataka nawaomba na wasihi viongozi wangu wa dini tuendelee kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu, kumuombea huyu mama ampe maisha marefu, Mwenyezi Mungu ampe hekima kubwa, aendelee kumiminika baraka ili baraka zile zitushukie sisi watu wa kule chini. Mama Samia ni mtu ambaye unaona kabisa anafuata maandiko ya dini ya kuhudumia watu bila ubaguzi. Kuhudumia watu bila ubaguzi. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe ombi maalum, na pamoja na hizi ziara ni ombi maalum kwamba wiki hii ni wiki ya mama, tumuombee aanze safari yake ya mwaka mwingine mpya vizuri, na tumuombee dua maalum ya kwamba huyu mama sasa ametupa baraka kubwa, amefungua. Leo hiyo kina Mwaselela ni waneki, ni kwa sababu ya yule mama anapenda haki. Mmeona leo kijana wenu mdogo kabisa ni mneki wa mkoa. Mama anataka kuona haki inatendeka. Alisikia maombi yenu kwa kupitia Mwenyezi Mungu, Mungu kampa nguvu pale, kaongoza kwa haki, kapatikana mneki wa mkoa ambaye sasa amekuja na kwa niaba yake, manake ninachotoa ni kwa niaba ya mwenyekiti, si ndivyo jamani? Nitakachokuwa naitisha kule tumalizie jengo ni kwa niaba ya mwenyekiti taifa. Manake mkiniona mimi hapa, manake mmeona mwenyekiti wa taifa na kwa niaba ya chama. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mimi, kwa sababu nilisema jamani tumalize haraka, ningependa siku akija ziara Mbeya, sehemu ya alama basi na mimi tuone kwamba BAKWATA Mbeya, umoja wetu kwa umoja wetu, hiyo ofisi imekamilika. Kwa naamini mimi nitakuwa kipaumbele. Mniletee tu ratiba, hii chakula sijui nini, ukumbi mimi nitawalipia, sehemu ya chakula nitalipia mimi. Wageni sasa watakuja, watachangia, tutamaliza mapema eneo letu. Na mmewaza vizuri. Kwa hiyo tusikwame sasa. Tukubaliane hapa mwezi wa 6 hapa kale kwa ofisi Ofisi yetu ile kubwa tufike vizuri. Tukipanga kwa pamoja, tukienda kwa pamoja, inawezekana wazee wangu, inawezekana. Na pale ambapo mnaona kuna changamoto, mimi nawaambiaga watu tutajenga nyumba zetu zote, lakini tusipojenga nyumba za ibada tumefanya kazi sifuri. Kwa sababu popote tutakapotaka kufanya jambo letu, unataka kuoa, una nyumba ya ibada. Umetaka kwenda kwa Mungu huko, unaombewa nyumba ya ibada. Nyumba za kudumu hizi za ibada ndio nyumba pekee ambazo tunapaswa tupiganie. Kwa hiyo mimi kwa moyo wangu na Mwenyezi Mungu anijalie, ninaamini mimi sasa nitasukuma hili jambo tuhakikishe tunamaliza haraka.
Amin.
Hey, kwa sababu hatuwezi kujenga nyumba zetu huko nje, hatuwezi kujenga miradi yetu huko nje tukasahau nyumba za ibada. Ningependa siku moja mama anapokuja kuswali hapa na viongozi wenzake, basi aweke sahihi kwenye ile ofisi. Ningependa kuona hilo, na mimi nitafurahi kuona limetekelezeka ndani ya mwaka huu, miezi hii. Kwa hiyo kina mama na nyinyi tuendelee kuombea, kupiga dua. Kwa hiyo viongozi wa dini ni watu wa muhimu. Upendo na mshikamano tulionao ni kwa sababu ya viongozi wa dini. Sasa niwaombe wana CCM wenzangu wote na wana Mbeya wote, tuwe karibu na viongozi wa dini, tuwe karibu, kwa sababu moja ya makundi yanayotuunganisha kwenye chama chetu ni viongozi wa dini. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wote tuendelee kuwatembelea viongozi wa dini wa ngazi za kata, ngazi za mashina, tuendelee kufanya nao kazi kwa pamoja ili tuendelee kujenga chama kinachomwogopa Mungu, chama kinachomheshimu Mungu. Naamini chama kinachomwogopa Mungu na kumheshimu Mungu, tunavyoenda kuomba kura tena kwa mara ya pili, wanasema hiki ndicho, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tunaamini tuendelee kuongoza kwa utaratibu huu, na viongozi wa dini msituchoke, tusije tu wakati wa kampeni, tuje hata kipindi ambacho tumepata kama hivi, tunakuja tunasema Chama cha Mapinduzi kitakuja kuomba mwongozo kwenu na maombi, mkiombee muda wowote ule, ili kiendelee kushika dola, kwa sababu sisi tunalea vyama vyote. Viko vyama rafiki huko, lakini sisi ndio tunaongoza hicho nani vyama vyote. Kwa hiyo tunalea vyama vyote. Sasa sisi kazi yetu ni kuwasogelea nyie viongozi wetu wa dini. Tukiwasogelea mkituwekea mikono, linalowezekana lisiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Mungu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Shehe mkuu wa mkoa, kuhusu scholarship sasa, kwa sababu Mama Samia anatoa elimu bure, moja ya mafanikio makubwa. Saizi ametanua wigo, anatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Lakini mna watoto maskini mnao, leteni watoto maskini 20 tuwanunulie vifaa wanavyoenda kidato cha tano. Si kidato cha tano kipo jamani? Tuleteni 20 mapema, tuandikieni majina watoto wale ambao wanakuja, kwa sababu wanatumia sana nyumba za ibada kuja kuomba. Nimeona kwenye nyumba za ibada zingine, ninaamini hapa wanakuja, si ndivyo? Kama wanakuja wala 20, basi tuangalie, tutawanunulia sare, tutawapa vifaa, tuwakatie na bima hizi za afya, ili wafike salama huko ambako wanaenda kusoma, waje washukuru kwamba angalau Chama cha Mapinduzi kilitembelea ofisi za mkoa BAKWATA na wenyewe kwa mahusiano mazuri wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa dini, basi sadaka yao imewafikia, si ndivyo jamani? Kwa naamini hii mtanipa mapema, maana mwezi wa 7 ndio wanaenda kidato cha 5. Kwa hiyo tumpongeze Mama Samia kwa sababu wana kidato cha 5 sasa wanasoma bure na kidato cha 6. Sasa maana swala la ada halipo hapa sasa, litakuwepo swala la vifaa. Wapo watoto ambao viatu hawana, hawana sare, hawana nini, wamefaulu, wamesaidiwa na watu wamefaulu. Sasa na sisi tu iwe sehemu ya kutoa sadaka yetu. Chombo cha usafiri nimelipokea hili. Tukimaliza nyumba hii tutaanza kulifanyia mchakato. Tuangalie namna ya kulifanyia mchakato kwa haraka. Tutaangalia, tutaweza tukaanza na wa kawaida, baadaye tuanze na mwingine. Kwa hiyo tutaanza, nitatafuta muda tutafakari vizuri kwa pamoja. Kama la kawaida tutaangalia nitafanyeje. Naamini liko ndani ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu atatujalia, tutaangalia namna ya hili. Kuhusu hiyo sasa ujenzi uliobakia, ningeshauri sasa BOQ, kwa sababu tutakapoenda kwenye hafla hii tuwe tunajua lazima uikane nafsi yako ili ufanye kazi ya nafsi ya watu wengi. Ukifuata nafsi yako Hautaweza kufanya maendeleo. Nafsi yako imejaa watu wanakukatisha tamaa. Watu ukitoa wanakuona kama wewe una kata, yani lazima utoe nafsi yako uiweke pembeni, ubebe nafsi za watu wengi, uambie sasa nafanya haya kama sadaka. Yani uwe na maneno ambayo hawezi kuuliza tena swali. Ndio ninachokifanya mimi miaka yote ya sadaka zangu nilizotoa. Mtu akisema bwana, mbona hela nyingi, naambia sadaka ya Mungu haina kipimo. Lakini huwa nawauliza tangu nilipoanza kutoa, wapi nipo kwama? Wapi nipo? Kila nilichoomba Mungu alinipa. Amenipa miradi, kanipa nini, kanipa watu, leo kanipa cheo. Sasa utasema Mungu huyo wa madeni? Huyo Mungu sio wa madeni. Huyo ni Mungu wa baraka. Sasa nawaalika wenzangu ambao ni wabishibishi kutoa, waanze ibada ya kutoa. Sawa she?
Asante sana.
Mwanze ibada ya kutoa. Ibada ya kutoa inalipa. Ibada ya kutoa inalipa. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Ibada ya kutoa, Shehe anafahamu tulikoanza kipindi cha nyuma, si ndivyo?
Inalipa.
Mie ni wakati naanza kutoa hapa, hata shule sikujenga. Nimeanza kutoa kujenga madarasa kule, fanya nini? Shule sina hapa Mbeya. Leo nina shule mbili Mbeya. Sasa utasema ibada ilipi? Nimeanza kutoa na Escudo, leo na magari 7. Utasema ibada ilipi? Utasema ibada ilipi? Hey, jamani, nataka niwape mfano hai kutoka kwangu. Maana usipomsemea Mungu na penyewe utakuwa naona unasema nguvu zangu, sio nguvu zangu. Kwa kitakachoingia ni cha Mungu, sio changu. Na namna ya kutoa ni Mungu anavyokupa maelekezo. Kwa nataka niwahakikishie kijana wenu Ndele Mwaselela, ndaendelea na ibada ya kutoa. Na ndio maana najitoa kwa imani kabisa kwamba mwezi wa 6 tunamaliza, utaona Mungu ameniongeza hela pale. Wewe utaona zinaingia tu tabu zenyewe. Zimeingia, wewe hujui zimetoka wapi, mara unaona pale bidhaa inajiuza yenyewe. Hatuendi kwa waganga, tunaenda kwa Mungu. Sawa jamani? Mganga mkuu ni Mungu. Kwa hiyo mimi niwaombe, naombe sana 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 wale ambao wana sita. Sasa tumekubaliana mwezi wa 6 tufanye Tumalize.
Tumalize.
Na mimi napenda kuweka malengo. Mimi ni kiongozi wa malengo. Kwa naamini shehe mkuu hutaniangusha. Naamini nasema kama kuna jambo na mimi nikipata huko vitailizi nakwambia shehe, haya tusogeze. Nikipata sio nini shehe, hebu tusogeze. Mimi najenga kule sasa hivi. Kwa hiyo nitakapokuwa nanunua vifaa vya finishing kule, nafanya finishing nitakuwa nagawa. Huku napeleka, huku napeleka. Naamini kwenye hilo. Na naamini nitakuwa, kwa sababu napeleka sehemu ambako ndugu zangu na mama zangu, baba zangu wanaabudu, wananiombea. Sasa unaumia nini? Kwanza nataka niwahakikishie kwenye hili hakuna bajeti. Kwenye swala la kutoa halina? Labda lugha hiyo mwe mnalielewa. Usisema ndio hakuna bajeti. Ukianza bajeti tu kwenye swala la Mungu umekwama. Umekwama kwa sababu atakuja shetani utasikia hizo unazotoa hizi nitakuwa kampe fulani. Hizo unazotoa hizi unakupa fulani. Mbona anasa tunatoa nyingi? Jamani, mimi nashukuru. Niliona niachomekea.
Ndo Ndele Mwaselela.
JUAKITA, kwa niaba ya JUAKITA mkoa wa Mbeya, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Mbeya, nasi tunaungana na wengine kukupongeza kwa hatua uliofikia. Ni hatua kubwa na ni majukumu makubwa umepewa, lakini sisi tuko pamoja na wewe na kama viongozi wengine tutaweza kushirikiana na wewe ili yale tuliyotarajia yaweze kufikiwa. Na kwa upande wa nani wa kina mama kwa mkoa wa Mbeya tuna changamoto kadhaa, lakini tukipata ushirikiano tukaweza kufanya kazi pamoja, tunaweza tukazipunguza hizi changamoto na wanawake wengi wakaweza kushiriki katika maendeleo, kwa sababu mwanamke atakapoweza kushiriki katika maendeleo anaweza kuanza kuisaidia familia yake pamoja, anaweza kuisaidia na jamii. Kwa hiyo kwa sisi upande wetu tunatoa pongezi sana nyingi sana kwako, lakini tuna ombi moja tu. Kwa upande wa JUAKITA mkoa wa Mbeya tulikuwa tunaomba msaada wa, tuna mradi wetu tunauanzisha, tulishaanza kufanya harambee kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada ukipata wasaa basi uweze kutusaidia. Tunataka kuanzisha mradi wa michezo ya watoto ili kuwasaidia watoto kupata sehemu salama Ya kuweza kucheza, pia kina mama wajasiriamali kuweza kupata sehemu ya kufanya biashara zao, na kwa upande wa JUAKITA kuweza kupata kipato ili kupunguza utegemezi.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa JUAKITA
Mna account lakini? Mna account?
Yes, tunayo akaunti na tunayo BOQ.
Aha.
Na tayari mradi wetu tulikuwa tumeugawanya katika phase tatu.
Mnayo?
Tunayo phase ya kwanza, tunayo barua kama tukiruhusiwa tunaweza tukakukabidhi, ambayo itaonyesha phase ya kwanza mahitaji yake ni kama milioni 16 kukamilisha. Lakini tuna kiasi kidogo ambacho tayari tulishaanza toka mwezi Novemba kuanza kukusanya taratibu.
Sawa.
Tuachie homework. Inabidi tuanze kukaa chini kusema haya tulioambiwa
Hii sasa sawa. Hapa angalau.
Sababu tulifika yote ilikuwa hamna.
Ilikuwa hamna maintain.
Wala taji huko.
Maintain. Maintain. Maintain sana. Mie sina hela nyingi, nina Mungu mkubwa na anaishi. Wazee wangu hao wanavyoniombea, hawa mashehe, wewe kazi ndogo, wewe ona hapa kabla sijaingia kwenye uchaguzi watu wampiga dua maalum. Utanishindia wapi mtu kama mimi? Mtu akisema bwana mbona hela nyingi, naambia sadaka ya Mungu haina kipimo. Lakini huwa nawauliza tangu nilipoanza kutoa wapi nipo kwama? Wapi nipo? Kila nilichoomba Mungu alinipa. Amenipa miradi, kanipa nini, kanipa watu, leo kanipa cheo. Sasa utasema Mungu huyo wa madeni? Huyo Mungu sio wa madeni. Huyo ni Mungu wa baraka. Sasa nawaalika wenzangu ambao ni wabishibishi kutoa, waanze ibada ya kutoa. Sawa shehe? Waanze ibada ya kutoa. Ibada ya kutoa inalipa. Ibada ya kutoa inalipa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ibada ya kutoa Shehe anafahamu tulikoanza kipindi cha nyuma, si ndivyo?
inalipa.
Mie ni wakati naanza kutoa hapa, hata shule sikujenga. Nimeanza kutoa kujenga madarasa kule, fanya nini? Shule sina hapa Mbeya. Leo nina shule mbili Mbeya. Sasa utasema ibada ilipi? Nimeanza kutoa na Escudo, leo na magari 7. Utasema ibada ilipi? Utasema ibada ilipi? Hey, jamani, nataka niwape mfano hai kutoka kwangu. Maana usipomsemea Mungu na penyewe utakuwa unaona unasema nguvu zangu, sio nguvu zangu. Kwa kitakachoingia ni cha Mungu, sio changu. Na namna ya kutoa ni Mungu anavyokupa maelekezo. Kwa nataka niwahakikishie kijana wenu Ndele Mwaselela, ndaendelea na ibada ya kutoa. Na ndio maana najitoa kwa imani kabisa kwamba mwezi wa 6 tunamaliza, utaona Mungu ameniongeza hela pale. Wewe utaona zinaingia tutabu zenyewe. Zimeingia, wewe hujui zimetoka wapi, mara unaona pale bidhaa inajiuza yenyewe. Hatuendi kwa waganga, tunaenda kwa Mungu. Sawa jamani? Mganga mkuu ni Mungu. Kwa hiyo mimi niwaombe, naombe sana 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 wale ambao wana sita. Sasa tumekubaliana mwezi wa 6 tufanye tumalize. Na mimi napenda kuweka malengo. Mimi kiongozi wa malengo. Kwa naamini shehe mkuu hutaniangusha.
Inshallah.
Naamini nasema kama kuna jambo na mimi nikipata huko vitailizi nakwambia shehe, haya tusogeze. Nikipata sio nini shehe, hebu tusogeze. Mimi najenga kule sasa hivi. Kwa hiyo nitakapokuwa nanunua vifaa vya finishing kule, nafanya finishing nitakuwa nagawa. Huku napeleka, huku napeleka. Naamini kwenye hili. Na naamini nitakuwa kwa sababu napeleka sehemu ambako ndugu zangu na mama zangu, baba zangu wanaabudu, wananiombea. Sasa unaumia nini? Kwanza nataka niwahakikishie kwenye hili hakuna bajeti. Kwenye swala la kutoa halina? Labda lugha hiyo mwe mnalielewa. Usisema ndio hakuna bajeti. Ukianza bajeti tu kwenye swala la Mungu umekwama.
Mara ya kwanza mtu anaweza kufikiria labda ulikosea njia tu, lakini kwenda na kuja mara ya pili inaonekana ni kwamba umeamua kitu ambacho kinatoka dhati kabisa katika moyo wako. Tunakushukuru sana kwa hilo. Na vile vile katika kutenda hilo inaonyesha ni namna gani ulivyokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu BAKWATA ni taasisi ya dini ambapo zipo taasisi nyingine pia za kidini. Unapokuwa unatusogelea viongozi wa kidini, ima sisi Waislamu au Wakristo, inaonekana ni mtu ambaye una imani na namna gani juu ya Mungu. Na siku zote mtu mwenye imani ya Mwenyezi Mungu ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo tunamwomba Mungu azidi kukuongoza katika hali hiyo, yani pamoja na kuyatenda ya kidunia, lakini unakuwa moyo wako unakuwa na imani ambayo inagusa kumwamini ipasavyo Mwenyezi Mungu.
Baada ya shukrani hizo, pia kwa niaba ya BAKWATA mkoa na Waislamu wote nitoe pongezi kwako. Tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Mbeya. Hongera sana. Katika kuchaguliwa kwako inaonyesha wazi na namna gani ambavyo watu wengi au viongozi wengine wana imani na wewe kwamba ni mtu ambaye unaweza ukasaidia taifa letu kwa namna moja ama nyingine katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Kwa kile ambacho amekifanya katika kuadhimisha miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan, amewezesha kutoa shilingi 2,800,000 ambazo amezitoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli sisi baraza kupitia Mufti tunasema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hichi ambacho tumekipata kupitia kwa mneki wetu Bwana Ndele Mwaselela. Lakini pia baraza mkoa wa Mbeya linasema lipo tayari wakati wowote kushirikiana na serikali na halitokuwa nje ya Chama cha Mapinduzi katika yale maazimio yake na maamuzi yake yote iliyonayo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo baraza linapenda kuomba nchi iendelee kuwa na utulivu, nchi iendelee kuwa na amani, na sisi tutaendelea kuiombea nchi, tutaendelea kuombea viongozi wetu, tutaendelea kuwaomba wananchi wawe na utulivu na amani, kwa sababu amani na utulivu ndio imetufanya hata tuweze kupata hizi 2,800,000 kwa ajili ya kutimiza miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo kupitia shehe wetu wa mkoa, salamu tunaomba zifike kwa Mheshimiwa Rais kwamba mchango wake tumepokea kupitia kwa mdau mneki wetu Bwana Ndele Mwaselela. Tunasema asante sana na Mungu aendelee kuongeza pale palipopungua.
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya man yasma'u dhamair mutakallimin wa man yasma'u dhamair as-samitin ya man lahu asma'ul husna wa sifatul ula ya man lahu asma'ul husna wa sifatul ula. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina kulla ma nakhaf. Ya latif lutuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Hawwin alaina kulla asir. Hawwin alaina kulla asir. Hawwin alaina kulla asir. Ya latif ya latif ya latif ya mujib ya mujib ya mujib istajib du'aana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Mwenyezi Mungu, tunajielekeza kwako sisi tukikuomba, kwani mtoaji wa mjibuji wa maombi yote ni wewe. Ya Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kumwezesha kiongozi wetu mkuu wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kufikisha miaka miwili kamili. Tunakushukuru kwa kumwezesha Mama Samia kuweza kuiongoza salama nchi yetu. Tunakushukuru kwa kumwezesha Mama Samia kuweza kuiletea maendeleo nchi yetu, kuweza kuleta utulivu katika nchi yetu, kuweza kuleta mshikamano katika nchi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba uzidishie amani na mshikamano katika nchi yetu. Tunaomba umzidishie kiongozi wetu afya iliyokuwa njema, umzidishie nguvu, umzidishie ujasiri, umzidishie busara na hekima. Tunaomba umlinde na kila shari, umlinde na kila uadui, umlinde na kila fitna. Ewe Mwenyezi Mungu, hakuna wa kuyafanya yote hayo isipokuwa ni wewe. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kumwezesha mwenzetu ndugu yetu Ndele Mwaselela kuweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa ya CCM. Ewe Mwenyezi Mungu, muwezeshe katika nafasi yake hiyo aweze kutumikia vyema nafasi hiyo. Ewe Mwenyezi Mungu, mlinde na kila shari, mlinde na kila uadui. Mpe fikra, busara, hekima na ubunifu uliokuwa mwema na mzuri kwa ustawi mpana na mzuri wa mkoa wetu wa Mbeya na nchi yetu ya Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, Zidi kumnyanyua na kumweka katika daraja la juu. Ewe Mwenyezi Mungu, hatuna wa kumshukuru isipokuwa ni wewe. Ewe Mwenyezi Mungu, zidisha amani na utulivu katika nchi yetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Basi viongozi wenzangu, ni vyema kumpa sasa baraka zote, tuambukizane hizi baraka hizi. Tuambukizane hizi baraka.
Inshallah.
Anavyozungumza kutoka moyoni, na watu wa Mungu wanajulikana, hata akiongea usoni unamuona. Sasa kwa niaba ya kile ambacho amekitoa kwa ajili ya kumwakilisha Dokta Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, leo tarehe 13 amechangia tiles za jengo hili la BAKWATA na ametoa kukupa wewe kwa niaba ya Waislamu wa Mbeya. Naomba sasa nichukue nafasi hii, mambo mawili tuyafanye kwenye ofisi hii. Jambo la kwanza, kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kumwamini kijana wake ambaye anafanya kazi nzuri na ametuunganisha, hajali dini, hajali ukabila, hajali rangi ya watu, hajali chochote. Yeye anachoangalia ni kazi, na tumeona ziara yake leo ametupeleka puta puta. Kwa